Bwana, kila mmoja anayo haja yake. Mungu, tutazame kwa jicho la huruma Bwana, ukatuhudumie watoto wako. Tunakushukuru maana utatenda yote haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu. Mtumishi wako atasimama kusema nasi. Roho Mtakatifu mtumie sawasawa na haja ya mioyo yetu. Tunateka eneo hili tukiangusha nguvu zote za giza, mamlaka yote ya kuzimu katika jina la Yesu. Maajenti wote waliojidhuhurisha mahali hapa ili kwenda kuharibu neno lako Bwana, tunakusihi Mungu, tukipita na damu ya Yesu kutakasa malango haya kwa damu yako, tunatakasa eneo hili na mbingu zikapate kufunguka Bwana. Malaika wako wakatuhudumie Mungu kupitia mtumishi wako, ukaseme nasi neno lako la uzima. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Basi kupitia nyimbo hizo, neno hilo na maombi haya, nitangaze mkesha wetu wa vijana katika usharika wetu wa Kingereka umefunguliwa rasmi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mpaka 14 neno la Mungu nasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambavyo mnamfisadi, bali mjazwe Roho. Amen. Nazungumza na vijana, tuzungumze faida za utandawazi na hasara za utandawazi, umuhimu wake na hasara zake. Kwanza, utandawazi ni nini? Kwa lugha nyepesi, utandawazi ni uwazi uliotandaa au uliosambaa, ambapo unabebwa na teknolojia. Kuna eneo ambalo unaweza ukasema unaposema ni uwazi uliotandaa unamaanisha nini? Nikupe mfano huu utanielewa. Piga mahesabu ya ramani ya nyumba yenu pale nyumbani, alafu kuna chumba cha baba na mama, kuna chumba cha watoto wa kiume, kuna chumba cha watoto wa kike, kuna choo na bafu ya master, kuna choo na bafu public, kuna chumba cha wageni, kuna jiko, kuna sitting, kuna dining room. Piga mahesabu sasa. Pale nyumbani baba yupo, mama yupo, kaka wapo, dada wapo, kuna wageni. Kuna ambaye yuko toi anafanya vitu vyake, sinanielewa? Kuna ambaye yuko bafuni anafanya vitu vyake. Kuna ambao wako chumbani ametoka kuoga wanabadilisha nguo. Kuna walioko dining wanakula, kuna walioko sitting wanaangalia TV, kuna wengine wako chumbani. Alafu sasa kuta zote zinabomoka pa. Huo uwazi unaotokea huo ndio utandawazi. Pia kwa Efeso, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima, mkiukomboa wakati. Kuna eneo ambalo kama kijana lazima uamue kujipanga. Maana yake utandawazi ni nini? Kwa lugha nyingine, utandawazi, chukua maneno haya, utandawazi unakuambia cha kukuambia, alafu unakuambia, alafu unakuambia ulichokuambia. Tayari bado? Narudia, utandawazi kwa lugha nyingine unakuambia cha kukuambia, baada ya kukuambia cha kukuambia unakuambia. Ukisha kuambia unakuambia kilichokuambia.
Tayari bado? Bado. Kwa lugha nyingine, utandawazi ni sawasawa unavyoangalia TV, wanakuambia kwanza, hii ni taarifa ya habari, sikilizeni muktasari wake. Maana yake wanakuambia cha kukuambia, ni ile habari kwa ufupi. Wanakuambia cha kukuambia, alafu wanakuambia ambao ni habari kamili, alafu muktasari kule mwishoni wanakuambia walichokuambia. Tayari bado? Swali nikuchanganye kidogo hapa. Unafikiri kila anayeingia bafuni anaoga? Okay, kila anayeingia bafuni haogi. Pointi. Swali lingine, kuna sababu gani ya msingi ya kwenda bafuni kwenda kuoga wakati unafahamu ukioga hutatakata? Si unanielewa? Kimsingi utaleta hasara: moja, ya maji; mbili, sabuni; tatu, muda. Kama hauna uhakika wa kutakata usioge. Nataka kumaanisha nini? Namaanisha kitu hiki hapa rafiki. Utandawazi ni eneo ambalo linabebwa na teknolojia na linawaswaga watu wote, linataka watu wote waende kwenye njia moja, wawe kama kabila moja, wawe watu wa lugha moja, wawe watu ambao wana nia mamoja. Nitakuelewesha huku mbele, utaelewa zaidi. Kwa hiyo sasa, pamoja na mambo hayo yote yanayofanyika, angalia sana jinsi unavyoenenda. Fahamu, kuangalia, unaweza ukaangalia na kuangalia kwako usione. Kwa nini? Si kila anayeangalia anaona, lakini anayeangalia sana anaona. Na mambo yake unaleta tamaduni tofauti kuwa kwenye chungu kimoja. Kwa mfano, unajiita kijana, sawa, wewe ni kijana. Kijana mtanashati kama mchungaji alivyosema, sawa, ni mtanashati. Mtanashati kwa pesa ya nani? Mpaka leo uko form 3, umemaliza form 4, mpaka leo una miaka 17 unanunuliwa boxer. Basi boxer hamnielewi, pikipiki. Unapendeza sawa, kwa pesa ya nani? Nataka smartphone. Kwa lugha nyingine simu janja, ndio. Nataka iPhone 14 Pro Max, sawa, milioni 3. Alafu unalalia kitanda cha baba yako, una akili? Kuna mtu ambaye eti kijana anajiona duni kwa sababu ana simu ambayo ni kitochi. Kwa hiyo anaogopa kutoa kiswaswadu chake mfukoni mbele za vijana wengine, anajiona duni. Sikiliza, usiishi kama sisi, ishi kama mimi. Na ukiishi kama mimi utakuwa mimi, hautakuwa sisi, kwa sababu iko siku utaondoka mwenyewe, utafanikiwa mwenyewe. Usikae kama sisi. Zamani hizo ilikuwepo, sasa hivi wameuleta kwa namna nyingine ya haki sawa. Timotheo wa kwanza 1:10. Waraka wa kwanza wa Timotheo mlango ule wa kwanza mstari wa 10 anasema, na wazinifu na wafiraji. Hapa amesema na wazinifu. Wazinifu maana yake au uzinzi maana yake tofauti na uasherati.
Uasherati ni tendo la ndoa nje ya ndoa kwa vijana ambao hawajaoana, hao wanafanya uasherati. Uzinzi ni tendo la ndoa nje ya ndoa, wanandoa, hiyo inaitwa ni uzinzi. Sasa kuna hawa ambao Biblia imesema hawa ambao ni wazinifu na wafiraji, wanaume ambao wanaingiliwa kinyume cha maumbile, mapenzi ya jinsia moja. Mwanaume sikiliza, wanaume huwa wanaoa, wanaume huwa hawaolewi. Usipoangalia jinsi unavyoenenda, rudi kwa pale kwa Efeso 5:15 kuendelea. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Zamani za uovu vipi? Hizi ambazo ninakuambia. Na mara nyingi nimezungumza na maneno haya, nimezungumza na nani? Na Ebenezer akiwa darasa la ngapi? La tano, la nne. Kumbuka la nne. Ambia kijana yoyote wa kiume, awe mwalimu, kama amekukamata kaptula yako anakuchapa, hiyo achana naye. Hakuna shida, umefanya makosa, amekuadhibu, kubali. Akasema awe baba yako mkubwa, awe mdogo, awe babu yako, awe mwanafunzi mwenzako, awe mwalimu, umekaa zako hivi tu, akaja akakugusa makalio akayashika, tafuta maandazi ya Mungu yanaitwa mawe, piga. Ukiangalia, sikiliza, ukiangalia hii masuala ya mitandao, ukiangalia huko kuna mapolisi ambao wanazungumza, wanaelimisha kwenye shule za msingi, wanaelimisha kwenye shule za sekondari, wanaelimisha ile ya kitu ya kusema don't touch. Hapa mnakumbuka, hapa hapa safi kwangu, don't touch. Si mnakumbuka sio? Maana yake nini? Usipoangalia vizuri rafiki, ni hatari. Mchungaji alikuwa anaangalia kwenye mtandao juzi, wanawake wa jiji la Paris wamevua nguo, wamevaa suruali nyeusi, alafu huku juu wako open wazi, wanaandamana, wanataka haki ya kwamba hawataki kuolewa, kwa sababu kuolewa ni utumwa, waache, wanajitosheleza wenyewe. Alafu wameandika kwenye manyonyo huku na huku tumboni huku wameandika. Huo nini? Ndio utandawazi. Na hii picha niliichukua makusudi kwenye mtandao, nikasema nitakuja kukuonyesha mchungaji uione, na nitakuonyesha hii picha baba. Nataka kumaanisha nini? Kwenye eneo, kwa sababu naamini kwamba mchungaji utakuwa ukweli katika mambo haya. Ni hii hapa ya kwanza, alafu ya pili ni hiyo hapa. Sasa kuangalia kwa wakati wako nini? Hiyo ndio utandawazi na viko wazi. Maana yake nini rafiki? Maana yake angalia sana jinsi unavyoenenda rafiki. Na watu wengi wanabadilikia wapi? Wanabadilikia shuleni, hasa sekondari, form 2, sio form 1. Wanabadilikia wapi zaidi? Chuo. Kwa nini? Wametoka kwenye kubanwa wakiwa O level na A level, wanavyoenda chuo sasa wanajiachia, wanaishi mpaka kinyumba kabisa. Kinaotaka nini? Ni utandawazi. Lakini kama kijana, angalia sana jinsi unavyoenenda. Sasa wewe angalia jinsi unavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima. Jipange sasa.
Haleluya. Kuna mambo ambayo utandawazi, kabla sijakwambia faida zake na hasara zake, una faida zake nyingi sana na una hasara zake nyingi mno. Iko tofauti ya sana na mno. Kuna mambo ambayo lazima ujitoe, na ili ujitoe, ngoja tuangalie kitabu cha Timotheo wa pili kwanza, ule mlango wa pili mstari wa 15. Anasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Efeso anatuambia angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Anapokuja Timotheo anasema wewe sasa jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kumbe basi unaweza ukatumia neno la uongo ukalifanya kuwa halali. Naombeni niwaambie ni vijana tulioko hapa ndani, wakati wa Sodoma na Gomora, na Mungu akaamua kuiteketeza, wapo wacha Mungu waliosalia. Kwa nini? Hawakuingia kwenye uchafu uliokuwepo. Hata wewe kwenye dunia hii inayobadilika, kumbuka tunaishi kwenye ulimwengu unaobadilika, lakini tunamwabudu Mungu asiyebadilika. Narudia tena, tunaishi kwenye ulimwengu unaobadilika, lakini tunamwabudu Mungu asiyebadilika. Enzi za kina Mzee Temba hapo na mchungaji kama alivyosema kijana wa zamani, sawa. Nyimbo zilikuwa zikiimbwa hauoni shida. Nyimbo za kidunia huko zilikuwa ni nyimbo za mafundisho, zilikuwa ni nyimbo za kuelekeza, ilikuwa ni nyimbo za ambazo zinamtoa mtu kutoka sehemu kumpeleka sehemu. Unaweza ukasikiliza hizo nyimbo mbele ya baba yako, mbele ya mama yako, dada zako, watu wote, mkasikiliza raha mustarehe na hakuna yoyote atakayepata shida. Sasa hivi inakuwa ngumu. Ukikaa sebuleni kama mnaangalia TV, inabidi baba au mama ushike remote control, kwa sababu hujui ni wimbo upi utakaokuja na watakuwa wamefanya. Enzi za kina Mzee Temba na mchungaji hapo, nasikia tu, baada ya kumaliza masomo nilipata kazi, wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu, na washukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio bora. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri. Huko niliko wazazi wangu sina ndugu, ila kutoka na malezi yenu wazazi wangu najiona kama niko nyumbani. Kwani hata nilivyoimba hapo mlisikia shida? Njoo sasa hivi sasa, mapenzi yataniua na yatakuua kweli. Jitahidi sasa kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Sikiliza rafiki, ni mitandao ya kijamii, ni utandawazi unataka ukae kama unavyotaka. Naomba tutembee pamoja kabisa, wenye smartphone, naomba tupige mahesabu kidogo. Kwa wiki unaweza kutumia shilingi ngapi kupiga bando nini? Kiwango cha chini kabisa shilingi ngapi kwa wiki? 3,000 kwa wiki. Shilingi ngapi kwa wiki? 3,000 kwa wiki shilingi ngapi? 3,000. 3 mara 4 ngapi? 12. Kiswaswadu kwa wiki unaweza kutumia shilingi ngapi? 1,000. Ah, Wanasema jero, kuna ambao wanasema elfu. Okay. Tupige mahesabu elfu. Kama kwa wiki mara 52, 100,000 na ngapi? Na 56. Nikuulize swali, kwenye ile 52,000 ya kiswaswadu chako uliingiza shilingi ngapi? Umetumia 52,000, uliingiza shilingi ngapi? Nilikuingizia shilingi ngapi? Au ni ile hapa kusema hai hai tu, umekula wewe ni baba yake. Tunarudi kwenye Efeso 5:15, angalia sana jinsi mnavyoenenda. Hiki ni hela kubwa sana. Shedraki pale ni shahidi, ana smartphone sawa na sisi, mimi na mama yake ndio tuna.